Mtoto mzuri, salama.
Salama.
Tunafurahi unaendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu. Tunaendelea kukusihi, endelea kualika watoto wenzio wajiunge na mafundisho haya mazuri kwa ajili yenu. Basi leo tena tupo na wewe. Leo tena tutakuletea somo zuri lina kichwa kinachosema kilichopotea na kufanyaje?
Kilichopotea na kupatikana.
Somo letu linasema kilichopotea na kupatikana. Kabla hatujaendelea na somo letu, hebu tufumbe macho tuombe. Haya, Lusajo, tupatie ombi.
Asante Mungu kwa Yesu. Naomba bariki kwa jina la Yesu. Amina.
Amina. Somo letu nasema kilichopotea na kupatikana. Na fungu la kariri linasema, Lusajo, tufanye fungu letu la kariri kwa vitendo.
Hata mtoto naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo.
Naye Yesu Tena
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo.
Patikana wapi? Luka ngapi?
Luka 2 mstari wa 11.
Luka 2 mstari wa 52.
1
Luka 2 mstari wa 52.
52.
Yesu akaendelea katika hekima na kimo. Sasa kitu gani unachopenda kukifanya ukiwa kwenye shule ya Sabato kule kanisani? Wewe unapenda kufanya kitu gani kanisani?
Kuimba na kuomba
Na kufanyaje?
na kusoma habari za Mungu na kusoma lesoni.
Wow. Hayo ndio unayopenda. Na kutoa sadaka je? Si ndio? Unatoa pia sadaka eh?
Ndiyo. Afu naweka sadaka kwenye zile zikubwa zinaita nini tena?
Zinaitwa sanduku la sadaka.
Sanduku la sadaka.
Ndio unapoweka sadaka eh?
Sanduku lile ni kubwa.
Ni kubwa sana. Sasa lile ndilo ambalo hata Yesu alikuwa akienda kanisani kwao kule Nazareti. Alikuwa anaenda kila Sabato, anaenda Nazareti, anaenda anaimba, anajifunza neno la Mungu, anaomba na anatoa sadaka pia. Kila Sabato alikuwa anaenda Nazareti, lakini mara moja kwa mwaka alikuwa anaenda mbali pamoja na familia yake. Kulikuwa kunaitwa Yerusalemu. Kule alikuwa anaenda mara moja kwa mwaka kwa ajili ya kusherehekea sherehe za nini zile tena zilikuwa? Sherehe za nini?
Sherehe za Pasaka.
Pasaka. Walikuwa wanaenda kusherehekea wakikumbuka nini? Jinsi Mungu alivyowatoa wana wa Israeli kutoka nchi gani ile?
Misri.
Kutoka nchi ya Misri. Kule Yerusalemu walikuwa wakienda mara moja tu. Unaona? Wakifika kule Yesu akawa anazungumza na walimu wa dini. Wanamuuliza, unaitwa nani? Unaishi wapi? Ehe. Unasoma shule? Yesu anawajibu, ha? Mbona unaweza kujibu maswali vizuri kabisa hivi? Nani anakufundisha? Anasema mimi mama yangu ndo ananifundisha, sijaenda shule. Wale walimu wakashangaa. Akili za Yesu zilikuwa za juu sana. Na wao wakimuuliza maswali anajibu. Ha! Wakashangaa, huyu mtoto, sisi tulidhani wale watoto wanaenda kwenye shule za manabii, za marabi ndio wanaoweza kujibu maswali vizuri kabisa haya yanayohusu Mungu. Hata huyu anaweza. Wakashangaa. Sasa sherehe zimekwisha. Mama na baba na watu wengine wengi walioenda Yerusalemu wanarudi kwao Nazareti. Wanajua Yesu naye yuko kwenye msafara wa kurudi, maana watu walikuwa ni wengi. Wakasema, Yesu naye atakuwemo humu humu. Wakafika mbali, wanashangaa. Mbona Yesu hatumuoni? Si tulidhani atakuwemo kwenye hili kundi. Mbona Yesu hatumuoni? Wakaanza kuuliza watu, eti jamani, mmemwona mtoto wetu? Hapana, hatujamuona. Wanamuuliza mwingine, mmemwona mtoto wetu? Hatujamuona. Mama alichoka, baba alichoka. Sasa atakuwa wapi huyu mtoto? Sasa wanaita, wanahangaika.
Yesu! Yesu!
Hayupo Yesu. Ikabidi arudi tena Yerusalemu. Mwendo mrefu, tembea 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 mpaka Yerusalemu. Kufika Yerusalemu, wanamkuta Yesu yupo kati kati ya walimu wa dini. Wanamuuliza maswali, anawajibu.
Wanamuuliza maswali, anawajibu. Na yeye anauliza maswali magumu, anashangaa. Mama akasema, wewe mtoto umetutaabisha jamani. Amefika na mkumbatia, oh, umetutaabisha wewe, tumekutafuta njia yote. Yesu akaambiaje? Akasema, kwa nini mnanitafuta?
Yesu akasema, kwa nini mnanitafuta? Huyu hapa Yesu wa blue.
Akasema, nini hamjui kwamba ninapaswa kukaa kwenye nyumba ya baba yangu? Hamkuhitaji kunitafuta. Jamani, kwenye nyumba ya baba mtoto mzuri unajua ndio wapi? Ndio kanisani. Kule tunakojifunza mambo mazuri. Kuna watoto wengine wanapenda kwenda kucheza sijui michezo gani kwenye zile sijui PlayStation, nyie mnazijua.
Kuna yule mtoto alikuwa anacheza kwa maneli, mamake akamchapa.
Kuna watoto wengine wanakaa kwenye kompyuta wanacheza game we, wanapoteza muda. Au anachukua simu ya mama anacheza we, hajifunzi habari za Mungu. Mtoto mzuri, hata kama unapenda kujiburudisha na hizo games, penda pia kukaa nyumbani mwa Bwana, mahali ambapo unajifunza neno la Mungu, kama ambavyo mtoto Yesu alikuwa akijifunza habari za Mungu na alikuwa na uwezo mkubwa sana. Ukitaka kuwa na akili nzuri darasani, uwe unapenda kujifunza habari za Mungu. Uwe unapenda kumtolea Mungu sadaka, unaimba, halafu unamuomba. Yeye atakupa akili nzuri na uwezo mkubwa darasani. Utakuwa unajibu maswali vizuri kama ambavyo Yesu alikuwa anawajibu wale walimu wa dini. Bila shaka na wewe utaanza kupenda kwenda kanisani na kujifunza neno la Mungu. Sawa sawa, mtoto mzuri, tumefurahi kuwa nawe tena leo. Mpaka wakati mwingine, Mungu akutunze. Alika na rafiki zako waendelee kujifunza pamoja nasi. Kwa heri.
Kwa heri.
Tuombe. Haya, msaje omba. Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa somo zuri.
Mungu wetu wa mbinguni, Asante kwa somo zuri.
Tusaidie, tupende, kujifunza neno lako.
Tusaidie, tupende kujifunza Kwa neno lako.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amina.
Amina.